Hey guys, wanaoshashambe, tumerudi tena katika kijiwe cha watoto 2000 Keko Toroli. Hapa leo ni shengesha mwanzo mwisho. Ukitaka kupoa shengesha unazipata, utaka kupoa maneno unapoa maneno. Msemaji wa kijiwe hiki wa familia, kuna salamu gani ambazo zipo katika kijiwe cha watoto 2000?
Wa familia. Huku usije.
Rudia tena.
Huku usije kama huwezi kujibeba. Unajua maana kujibeba, huku usije.
Kuna watu wanatamani kuja huku,
Sisi tumetimia cha kwanza.
hamtaki mshirika mwingine.
Yaani hatutaki shobo ndogo ndogo.
Kwa mimi sasa kwenye familia nisije.
Wewe si familia yetu BFF.
Nikajua nisije.
Yaani sisi tukikutaka unakuja uachi ndala. Ila kuna watu wanataka kuja huku, tumeambiwa huku usije. Huku sisi ni wanawake maji ya moto.
Msemaji, mimi nimekuja huku Keko Toroli, nimefanya interview na watu wengi sana. Lakini kuna watu msemaji wananivimbia, wanajiona wao mabrandi kuliko mimi. Hebu tuambie kwanza, watu vipi?
Ublandi ndio nini kwa nataka nijue? Maana ublandi ni mtu ambaye anakula vizuri. Tunamuona anavaa vizuri. Ana kama na bwana anahudumiwa, anaishi maisha yake classic. Ublandi yeye anakuvimbia na
Msemaji hapo hapo. Alafu picha inaanza, siku ya sikukuu amenipigia simu anataka hela.
kwa kazi gani?
Sijui.
Maana yeye mwanaume labda alikombea kwa kazi nyingine, sio kazi hiyo.
Wale sio kwa kazi ile mwanaume mashine, hapana.
Mjini anajua nani? Mjini anajua nani?
Sijui, ameniambia kwamba mimi sina brand yoyote Ushashambe.
Sasa kama mjini hujulikani na sisi watuamshia, sisi na wabefofo kwa familia. Wewe anataka sisi umtumie sikukuu. Hajapewa na bwana hela ya kuvaa, hela ya kula pewi. Au ulisikia kama mkiambuzi.
Mimi nachoka jamani. Wana Ushashambe, mimi ni Mswahili, alafu Uswahili wangu naendana na Waswahili. Alafu pia leo nipo katika familia yangu ya watoto 2000. Hii ni familia yangu ya kudumu. Yaani ndio nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesomea hapa, nimemalizia hapa. Na Ushashambe Uswahilini ndio nimeanzia hapa. Hivyo basi usijione brand mbele ya Ushashambe Uswahilini, usijione brand mbele ya watoto 2000, maana mimi ndio nishakuwa rasmi kwa watoto 2000, ndio familia yangu. Hivyo basi ukijiona wewe ni brand basi kaa pembeni, ukijiona wewe sijui superstar kaa pembeni.
Nataka nimjue mwenye brand anajulikana tu.
Mimi ni Mswahili, nitaishi Kiswahili unavyotaka na mimi nataka kama asema takatisha.
Pambe. Nataka nijue anajifanya brand anajulikana na watu wangapi?
Anajulikana, anajijua.
Na watu wangapi? Tatizo sio kujulikana, unajulikana na watu.
Anafurazimia.
Sio followers, ujulikane na watu. Sasa sisi watu wa muhimu, tuna maafande, tuna mawakili, tuna kijiwe chetu brand. Yaani anajulikana na nani? Kajulikana wapi? Ana watu wangapi? Sisi tunajulikana ni mama mea wa wilaya. Anajulikana wapi?
Kwa hiyo tunaambia nini msemaji?
Maisha kujionona afu na kitu ni fedhea mbele za watu, tunajizalilisha.
Alafu kwamba omba ovyo.
Komba mbona unakuwa una dume kwani kunyali?
Hebu mnyali kwanza jione.
Mambo ya kumwangalia kunyali yani komba ovyo kama unaudwa.
Itakuwa hudumiwi.
Huyo mwenye riziki ya mbuzi.
Itakuwa hudumiwi labda.
Hahudumiwi babu, kuhudumiwa na masiara. Kuhudumiwa mwanamke uchakalike, mwanaume wako akuongezee. So kaa tu subiri goli kipa ukategemea mwanaume akuhudumia. Kuhudumia yako nyoko.
Haya udogo wangu sesi Kimodo. Haya tunaambia nini wezi wa fadhila? Tunaambia nini wale maombaomba mjini? Yaani wao wakiona bwana mtu tu anaanza kuomba pesa.
Watafute kazi tu za kufanya. Wakitaka ombaomba akaombe misaada huko posta na vituo vya watoto yatima vipo, wakitaka misaada.
Yaani mabwana hawana.
Haba kufanyi kazi kumepooza,
Labda
haba kumepooza na kufanyi kazi.
kwa hiyo biashara ifanyike.
Sasa kushapooza inafanyikaje biashara?
Mpaka bwana anakususa.
Ndio matokeo yake unaombaomba.
Kwa lugha yetu umechunda.
Habari ndio hiyo, pambana tu.
Leo hapo katoa 2000 hapa mambo ya hapa. Yaani Sesi Kimodo nikajua kapoa. Ndio kwanza ananibaruzia. Anasema labda kumepooza huko. Sijui wapi kumepooza, sijui kwenye sikio, sijui wapi.
Mwilini huko kumeamsha.
Wanasemaje?
Akuamshi kwa baridi.
Akudamshi kabisa.
Kwa baridi.
Udugu wangu, tunaambia nini watu ambao wana fake life ama maisha na wamekuwa mambo mjini?
Hamna, maisha ndo yale yale, kupambana ndo kitu muhimu.
Sasa kuna watu wana fake life.
Huwezi kufake life wakati huna kitu.
Yaani mtu ukimwona huko wapi TikTok huko utafikiri anaishi Oysterbay, kumbe anaishi Keko Toroli. Bora nyewe ndugu zangu mnaishi Keko Toroli, lakini kama watu wa Oysterbay. Kwa hiyo unaambia nini?
Yaani kufika alipotezea muda tu.
Unajibana kula unapewa 5,000 unajibana kula.
Hao watu wanajulikana, tupo nao.
Mwisho wa siku unatembea kama unaumwa matende. Mambo ya kujibana bana kula, una mradi ukaomba upendeze uonekane classic. Kumbe unajibana.
Semaji nakuja, semaji nakuja. Sikuwa niende kwa rais kwanza. Rais. Mimi kuja hapa rais, Keko Toroli kwa watu 2000 kuna watu leo mauma. Alafu pia watu walifanya mabrand. Mambo mali shaifanya ndo watoto wa mjini. Hebu nibaruzie kwanza hawa watu rais.
Sasa brand yani brand yani anamiliki nini? Maana kwa brand lazima kuna vitu umiliki. Yaani yeye brand anamiliki nini? Ana pakulala, ana biashara, ana hela. Yaani ana kitu cha kumuingizia riziki kila siku hata 10,000. Ndio brand yani. Yaani brand unakula vizuri, unalala vizuri, mtoto wako anasoma vizuri, pakulala pazuri. Ukienda ba uombi ombi bia.
Kuna kuomba na kuna kulamba. Vitu tofauti hivi na hiyo rais.
Ulambi bia, uombi bia. Yaani maisha yako.